Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tulikujuza kwamba timu ya Yanga siku ya jana walitangaza jambo ambalo muda wowote wataweka wazi kwamba wanaenda kuingia udhamini na kampuni mpya ambayo itawekeza eneo ambalo hawakulitaja, lakini ni katika kuimarisha uchumi, na wakakwambia kwamba kama wewe ni shabiki wa Yanga kaa tayari kwa jambo hili kubwa, na wakasema kwamba hawajawahi kuwa na jambo dogo, kila jambo kwao huwa ni kubwa, lazima wafanye mambo makubwa, maana wana timu kubwa na wataendelea kuitengeneza timu yao izidi kuwa kubwa zaidi. Na tukitazama Yanga kwa sasa, nguvu kubwa wanaziwekeza katika michuano ya kimataifa ili wafanye vyema kabisa, tukiachana na ligi na mengine, basi kimataifa ndo wanawekeza nguvu zaidi kufanya vyema kabisa kuliko msimu ambao umepita. Kila mmoja wetu akawa anajiuliza ni kipi Yanga ambacho wanakuja kukifanya kinachoenda kuboreshwa, na hii itakuwa ni katika kuimarisha uchumi wa timu hiyo. Sasa Yanga leo wameingia mkataba mpya na kampuni ya GSM, mkataba ambao moja kwa moja naenda kukwambia yale yote ambayo yamezungumzika leo baina ya viongozi wa Yanga na waandishi wa habari, wakizungumzia mkataba mpya ambao wameingia Yanga baina yao na GSM, mkataba wenye jumla ya bilioni 11 na pointi za Kitanzania. Basi moja kwa moja nitaomba ufahamu taarifa hii. Klabu ya Young Africans Sports Club ya jijini Dar es Salaam leo imeingia mkataba mpya wa udhamini na kampuni ya GSM wenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 10.9 kwa miaka mitano. Mkataba huo uliogawanyika sehemu mbili utahusisha mkataba wa kwanza wa uzalishaji na usambazaji wa jezi pamoja na bidhaa mbalimbali za club, ambapo kila mwaka GSM Group itailipa Yanga Sports Club shilingi bilioni 1.5 ambayo itakuwa inaongezeka kwa 10% na kufanya kuwa jumla ya thamani ya kuwa shilingi bilioni 9.15 ndani ya miaka mitano. Mkataba wa pili utakuwa ni wa udhamini ambapo GSM italipa shilingi milioni 300 kwa mwaka itakayokuwa ikiongezeka kwa 10% kila mwaka kwa muda wa miaka mitano na kuifanya kuwa jumla ya shilingi bilioni 1.8 .83 kwa miaka mitano. Akizungumzia makubaliano hayo mbele ya waandishi wa habari, rais wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said amesema wanafarijika kusaini mkataba huo mpya na GSM. Ni zaidi ya bilioni 11 ambayo Yanga watavuna kutoka katika kampuni ya GSM kwa takriban miaka mitano pekee. Na hapo ukitazama mkataba huo, Yanga ni kutengeneza kwa jezi lakini pia na udhamini. Notes ni miaka mitano, bilioni 11. Na katika jambo hilo nimeona watu wengi wanahoji, wengine wanasema ni kiini macho kwamba ni wao kwa wao wamejidhamini wenyewe haya na haya. Basi nitakusomea maoni ya wadau wengine wakizungumzia hili. Katika posti ya Yanga wakizungumzia swala hilo la Yanga wenyewe, yani Yanga wenyewe wakizungumzia swala la kuingia mkataba na GSM, chini nimekutana na comment katika posti ya official ukurasa wa Young African. Huyu anaitwa Oscar JR, shabiki wa Simba, anasema hivi: milioni 300 haitoshi kwa matumizi ya Simba Sports Club Tanzania kwa wiki, kwamba huu udhamini wa mwaka milioni 300 hata kwa Simba ndani ya wiki hao pesa hiyo haitoshi. Usisahau udhamini ni milioni 300 kwa wiki, kwa mwaka, lakini jezi ndo bilioni 9. Sasa tofautisha hapa, jezi na vifaa vingine ndo bilioni 9 na point, lakini milioni 300 hiyo ni kwa udhamini. Kwa hiyo wameidhamini Yanga kwa milioni 300 kwa mwaka, lakini masuala ya jezi na vifaa vingine, huo mkataba wa miaka mitano ndo bilioni 9 na pointi 1. Kwa hiyo huyu Oscar anasema yani kwa Simba Sports Club Tanzania ndani ya wiki milioni 300 haitoshi, lakini Yanga wanaenda kudhaminiwa kwa milioni 300 kwa mwaka mzima. Japo kwa ujumla wa mkataba Yanga watapokea bilioni 11 takriban miaka hiyo mitano. Anaitwa Majay Richard 995 anasema hivi, rais wa Utopolo. Anaitwa Jitu la Mtumba TZ anasema hivi, uto tunadanganywa sana, yani hela inatolewa humo humo ndani, kwamba Yanga wanadanganywa, yani pesa inatoka humo humo ndani. Kwa hiyo wengi wanadai itakuwa hizi hela zimekaa kimchongo. Mwingine anaitwa Enoch Bryson anasema hivi, hapo kwanza ncheke, walikuwa wanashindana na nani hiyo tenda mpaka kashinda GSM, na pesa zimewekwa benki gani? Wengi hapo wanarudi kule kule kwamba GSM kumtoa kwamba Yanga kumchagua Engineer Said awe rais, na wakati huku kubali wanafanya na kazi na GSM, kwamba kuna vitu vingi wanaweza wakaanza kufake ikiwepo hizi mikataba. Na ndio maana huyu anauliza, je, GSM walikuwa wanashindana na kampuni gani mpaka wanashinda hiyo tenda ya kutengeneza jezi? Au isije ikawa kwamba kuna mchezo fulani unaenda ndivyo sivyo? Japo Engineer Said alisema kama ikitokea Yanga wanataka kuingia mkataba na GSM, yeye atajiweka upande wa pembeni, hapo hatakuwa upande wa GSM, hapo atakuwa upande wa Yanga. Maana ilikuwa ni inaleta mkanganyiko, anafanya kazi GSM afu huku anafanya Yanga. Ameshakuwa kiongozi wa juu wa Yanga na huku ni kiongozi wa juu wa GSM. Je, ikitokea GSM anataka kufanya mkataba wote na Yanga, hatoweka ufea, kwamba hatoweka ufea kwenye vitu ambavyo hakuhitajiki ufea? Yeye akasema atajiweka upande wa Yanga, yani atabaki upande wa Yanga, atakaa pembeni kwa sababu mkataba huo utakuwa ni GSM na Yanga, so yeye hatahusika upande wa GSM, labda atahusika upande. Sasa naona kwamba atahusika upande wa Yanga. Sasa hii naona kidogo inaleta mkanganyiko, kuna mashabiki wanauliza, je, GSM alikuwa anashindana na kampuni gani mpaka anashinda tenda hiyo? Usisahau upande wa Simba, mwenye tenda ya jezi na vifaa vya Simba ni Fred Vunjabei ambaye aliingia mkataba na Simba wa miaka 2 na akatoa bilioni 2. Lakini Yanga mkataba wa miaka 5 wametoa bilioni 9.1. So Yanga karibia kila mwaka wanapata zaidi ya bilioni 1.5. Ukiweka na lile ongezeko la 10% watapata zaidi ya bilioni 1.83. Huku Simba wao kila mwaka wanapata bilioni 1. So mkataba wa Yanga ni mkubwa sana na utawanufaisha kuliko mkataba wa Simba. Mengine hayatuhusu sisi, tunaangalia kile kilichopo na kile kilichosemwa na uongozi wa Yanga. Lakini pia katika comment huyu mwingine anaitwa Ado Chief 5 anasema hivi, GSM mitano tena, tunachotaka sisi ni makombe na kuwafunga makolo. Anaitwa Eldiva Simba anasema hivi, wanayanga wenzangu, si mnaona tulivyodanganywa? Lakini pia Privadinho mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, yeye anasema hivi, kwa kifupi GSM wamewekeza shilingi bilioni 11 kwa kipindi cha miaka 5 tu. Hapo hatujui atatoa bonasi zipi, ufadhili kwa kiasi gani na usajili. Hapo ni nje ya usajili, hapo ni nje ya ufadhili mwingine. Kuna ufadhili na udhamini. Sasa udhamini hapo haijajulikana ni kiasi gani, na ufadhili naona kama hapa amevitenganisha kwamba yes, udhamini ndio ile milioni 300 kila mwezi. Sasa kuna na ufadhili vingine atakavyotoa kama ambavyo huwa anaibeba Yanga, na je kwenye masuala ya usajili hao mengine yako pembeni, lakini ametoa bilioni 11 kwa ujumla wa yale mahesabu ni miaka 5 tu. Achana na Simba ambayo wao mdhamini wa moja kwa moja katoa bilioni 20 ambazo bado na wenyewe inakuwa ni shida kujulikana ziko upande upi. Katika posti hiyo ya Privadinho bado kama kawaida mashabiki nako wameweka comment wakiulizia jambo hilo. Nitasoma hizo comment nimalize posti hii. Anaitwa Dan Will Outfits anasema hivi, sio kuwekeza kwa makolo, huo ni mkataba wa jezi tu ndani ya miaka 5. Anaitwa Kihongwe JR anasema hivi, angekuwa Mo mngemchambua mpaka thamani ya rogo, nyie uchawa mbaya. Anaitwa Charles D anasema hivi, kupiga bomu mochwari na kujisifia umeua haina tofauti na hii kitu. Anaitwa Alan Graham anasema hivi, kwa makolo bado haijaeleweka kama ni bilioni 20 za Chupri au bilioni 85, bado tuko dilema. Simba Sports Club TZ fans anasema hivi, uongo ni uongo huo. Anaitwa Rinyo Dinyo JR anasema hivi, wacha nicheke mie kiini macho. So wengi wanadai kwamba huu mkataba ni wa mchongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo tu. Haya ndo hayo ambayo yamejiri katika mitandao. GSM kuwekeza bilioni nyingine 11 katika timu ya Yanga na ni miaka 5 tu, na hiyo ni tenda ya jezi na udhamini. Utakuwa na maoni yapi katika habari hii? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.